Sasa tuangalie Kim Jong Nam alivyolaaniwa na kufutwa na baba yake. Yoji Gomi ni mwanahabari kutoka Japani aliyemfahamu Kim Jong Nam zaidi ya wengine. Katika mikutano ya mara kwa mara Beijing na Macau, Gomi alipata ufahamu zaidi kuhusu maisha yake. Kim Jong Nam alitengwa kutoka kwenye urithi hata kabla ya kisa hicho cha Disneyland ya Tokyo, alisema. Gomi anasema kwamba uhusiano ulianza kudorora baada ya Kim Jong Nam kurejea kutoka shule ya bweni nchini Uswizi mwishoni mwa miaka ya 80. Maisha yake ya miaka 9 Ulaya yalikuwa yamemwathiri sana. Miaka ya 1990, Korea Kaskazini ilikumbwa na ukame mbaya sana uliofahamika zaidi kama safari ya ugumu, kusambaratika kwa msaada wa kiuchumi kutoka nje baada ya kuporomoka kwa muungano wa Usovieti, pamoja na mafuriko mabaya yalitokea mara kadhaa, viliacha taifa hilo likiwa na uhaba mkubwa sana wa chakula. Katika kipindi cha miaka 4, watu kati ya milioni 1 na milioni 3 walifariki kutokana na magonjwa na utapiamlo. Kwa mujibu wa Gomi, Kim Jong Nam alimtaka baba yake abadili mfumo wa kiuchumi wa Korea Kaskazini. Alitaka mageuzi sawa na yaliyokuwa yanatokea Uchina, kuruhusu baadhi ya mali kumilikiwa na watu binafsi na pia mageuzi katika mfumo wa soko. Kim Jong Il alikasirishwa sana naye. Gomi anasema alimwambia Kim Jong Nam kwamba lazima abadilishe mawazo yake au aende nje ya Pyongyang. Mwanahabari Bradley Martin anakubaliana na hilo. Aliandika wasifu kuhusu familia ya Kim, kitabu kikubwa kwa jina Chini ya Ulezi wa Upendo wa Baba Kiongozi. Kim Jong Nam hakukataliwa kwa sababu alikwenda Disneyland. Anasema familia yote hutumia visingizio. Sifikiri baba yake aliaibishwa na hilo. Nafikiri Kim Jong Nam aliyasema mambo kuhusu sera na haja ya kubadilisha sera ambayo baba yake hakufurahishwa nayo. Kim Jong Nam alitumwa akaishi uhamishoni. Aliyefaa kufuata urithi alikuwa ni mwana wa pili wa kiume wa Kim Jong Il ambaye ni Kim Jong Chol, lakini ni kama hakuwahi kuchukuliwa kama mrithi bora. Badala yake, kiongozi huyo alimchagua mwanae mdogo zaidi wa kiume Kim Jong Un. Kwa mujibu wa Martin, aliteuliwa na baba yake kwa sababu alikuwa bahili mbaya zaidi miongoni mwa wanae wa kiume. Ndiye aliyekuwa na nafasi nzuri zaidi ya kunusurika vita vikali vya kushindania urithi na kuweka hai na kuendeleza biashara za familia hiyo. Bila shaka ameonyesha ukatili wake. Kwa mujibu wa Gomi, punde tu baada ya Kim Jong Il kufariki, Kim Jong Un kuchukua usukani, kaka yake wa kambo huyo alianza kuwa na wasiwasi. Baada ya Kim Jong Il kufariki, Kim Jong Nam ghafla alianza kujihisi kutokuwa salama. Mara ya mwisho tulipowasiliana ilikuwa Januari mwaka 2012. Wakati huo Kim Jong Nam aliniambia, kaka yangu na familia ya Kim watanifanyia kitu kibaya. Martin anaamini Kim Jong Un aliamrisha kuuawa kwa kaka yake na ana nadharia yake kuhusu ni kwa nini. Mauaji yake yanaingiliana na kuuawa kwa mjomba wake Chang Song-thaek. Anasema Chang alishtakiwa kupanga njama ya kupindua serikali. Kisha Kim Jong Un alimwambia kaka yake, tuna taarifa hizi kwamba Chang alikwenda Uchina na kusema hebu tumuondoe Kim Jong Un na badala yake tumuweke mamlakani Kim Jong Nam. Kim anafikiria, mjomba wangu na kaka yangu mkubwa wamekula njama dhidi yangu na wanafanya hivyo kwa pamoja na Wachina. Hilo linaleta maana kiasi. Hii ni nadharia tu, lakini hitimisho lake kwa yote hayo linaonekana kutokuwa na shaka. Sasa hakuna tishio jingine lolote kwa utawala wake. Wapinzani wake ndani ya nchi wamemalizwa.